Niambie shoga.
Nimekuletea umbea wenye maana na wenye manufaa.
Wewe tena
Ndugu yangu, yule bibi kakubali, kwa hiyo ndoa hapa ipo.
usiniambie udugu.
Yaani ondoa shaka kabisa kuhusu hilo. Kaka Jeba anakuja na kuoa, kwa hiyo ndoa tunayo bibi na tunatamba nayo. Hey, we!
Nakwambiaje wifi? Yaani yale yote yaliyotokea nyuma, mara leo naenda kutambulishwa, mara naenda si kufanya kazi, siji mara hivi yanapita, alafu leo unakuja kuniambia yule shoga kakubali. Hivi ndugu yangu unaniambia kweli unanitania?
Sasa hujui kwa nini kakubali. Kaka Jeba ilibidi akaite mashehe, wamekuja pale nyumbani mashehe, ndio wameongea naye, wamempa somo lile somo mpaka limemuelewa, limemuingia akalielewa hasa, ilibidi tu akubali. Kwa hiyo ndoa ipo mama. Harusi tunayo na tunatamba nayo.
Na tunatamba nayo.
Hey!
Sasa sikia shoga yangu, yaani cha kwanza hilo neno ulioniambia limenikuna afu limenifanya moyo wangu umetulia. Yaani wifi, nakwambiaje, naitamani kwa hamu hiyo siku ifike niolewe na mimi nifunge mtaa huu, maana huu mtaa naona wanakaa sasa hivi wana kazi ya kunijadili mimi tu, hajaolewa mwanaume, si kitu gani kimeenda kimerudi. Yaani nataka hiyo siku ya shughuli niwaonyeshe matusi watu wale wote wenye vidomodomo wale wanaokaa kuniongelea mimi, nakwambia hivi, na mashoga zangu hao nakata sare mimi mwenyewe nawanunulia na alafu nikwambie hiyo siku ya shughuli nataka yani mimi kama ndo niwe mgeni mwalikwa, nacheza, najiachia, najimaliza mimi huyo, watajuaje kama naolewa? Hey! Huku tu
Shazi. Shazi mpenzi. Manyama hapa nifungulie.
Nakuja. Wewe umefuata nini?
Yaani wewe leo Shazma wa kuniambia mimi hayo. Asalamu alaykum.
Asalamu alaykum ya nini? Unamwambia nani kwanza asalamu alaykum? Hivi wewe Manyama, unachokitafuta utakipata. Upo hivi Manyama, wewe kunifanyia mimi vile? Wewe uliniona mimi sina thamani. Sasa hivi umesikia mimi nataka kuolewa, ndio unajidai unakuja, unajidai unaniambia asalamu alaykum. We mwanaume wewe, naomba uniache.
Tena nisikilize. Katika vitu ambavyo mimi vimenifanya nije hapa la kusikia hilo wewe wataka kuolewa. Kiukweli Shazma mimi naumia. Shazma umeshindwa kukumbuka pale ambapo mimi na wewe tumetoka. Umeshindwa kukumbuka vile ambavyo mimi nimekuhangaikia, nimesulubika, nimeadhirika mimi kwa ajili yako wewe mwanamke.
We mwanaume, sitaki propaganda. Sikiliza nikwambie, mimi ni shamba na lishapata mkulima. Cha msingi na cha mbolea, nisije nikakujazia nzi. Yaani nikichafukwa muda wowote nalianzisha, simuogopi dudu mende, simuogopi mtu yoyote hapa. Manyama, naomba kama ulivyokuja, njia uliojia, naomba ndo hiyo hiyo uondoke nayo. Sitaki, niache, nimepata, sina cha
Nisikilize, nisikilize, nisikilize nikwambie. Wewe ni mwanamke, pesa yatafutwa. Unaposema wewe ukumbuki, mi najua, usijitoe fahamu Shazma. Kumbuka mi sio mpumbavu kukung'ang'ania wewe, ni mapenzi niliyokuwa nayo.
Kwa taarifa yako, naomba ukusanye mbaliga zako na uwe uje naye ananitosha. Nimepata mwanaume kwanza tajiri, anajua kunihudumia, na ndio maana sasa hivi napendeza, unajidai unajileta eta. Manyama, naomba uondoke, nitakujazia nzi, naomba uende.
Shazma, mimi siendi popote. Mimi nakupenda wewe mwanamke, nakupenda, nadhani unajua mimi nakupenda wewe. Wanawake wangapi mimi sijawatafuta, sijawapata, wangapi nimeachana nao? Kwa nini nije ning'ang'anie kwako?
Manyama, nenda, sikutaki.
Shazma,
Sikutaki.
inshallah, inshallah, yote kheri. Sawa, inshallah.
Umerudi? Mbona mudi kama mbuzi wa shule anataka kuchinjwa?
Unajua Chaku, wakati sijaonana na wewe nilikuwa nina furaha zangu na mambo yangu kichwani yako vizuri kabisa. Lakini nilipokuja kuachana na wewe tu, baada ya kunipa taarifa na kwenda kwa yule mwanamke, nilichokutana nacho,
Haya, kitu gani umekutana nacho? Haya, niambie Manyama rafiki yangu.
wallahi wanawake hawa ni mbwa, japo wametuzaa. Shazma wa kunifanya mimi haya ambayo ananifanyia mimi Shazma. Shazma wa kuniputa mimi kifua.
Amesemaje sasa?
Shazma mimi wa kuniambia mimi hana mpango na mimi, shamba nimepata mkulima mwingine. Mimi
Ha? Sikiza Manyama nikwambie. Koma, yule hasira tu, yule we atakubali. Wewe kaniwekea kati mpigie simu, hawezi kukataa yule. Na mimi Manyama nataka umuoe wewe, asimu yule jamaa. Yule jamaa ana lolote mbulula mbulula tu. Ana hela wala mia.
kuna vitu ambavyo unaweza usivunjike moyo, lakini sio kwa mazingira yale na kupiga mlango kuingia ndani na kuniambia maneno makali mimi. Yule mwanamke nimemgaramia, yule mwanamke nimepata naye tabu yule.
Ha? Na mwili wako kupushi mwili nyumba.
Hivi ni kweli kesho anaolewa?
Yeye anauliwa. Koma, wewe hata ukienda nyumbani mpigie simu, mpigie tu simu, usichoke. Yule hasira tu atakubali.
Shesh, unaona kofia?
Naiona kofia.
Huu kuzuga hapo kwa mama. Acha ufanyie mimi. Mungu anajua.
Manyama, haya bwana kuelewa. Usiweze kumpigia simu. Hiyo kofia tu.
Wifi yangu sasa nimekuletea mchoraji, ndio huyu hapa. Anatakiwa aje akuchore kwa ajili ya harusi. Bibi, huyu ndo mwali wangu, nataka umchore umpendezeshe. Yaani apendeze, hata watu wakija kwenye shughuli, yaani aseme ah, huyu kweli bi harusi. Upo mama?
Sawa wifi, asante.
Maana kakangu kaniambia nimlete akuchore, maana nataka mwenyewe akikuona akukute umependeza kweli kweli. Anasema nataka yani mpaka nimsahau. Wewe naomba mchoraji umchore wifi yangu, yani mchagulie maua yale ya kisasa yale yaliyoingia safari hii. Maana nasikia kuna maua mapya yameingia. Kwa hiyo naomba yale maua mapya yale ndio mchoro wifi yangu apendeze. Sawa mama? Haya basi, karibu, uwanja ni wako sasa na kuachia. Sawa? Yaani hapo, yani kabla hata hujamaliza inaonekana kabisa yani ni ua zuri. Ah, kweli ua zuri. Wifi yangu. Hey, kama nakuona vile. Wifi mtu, nitatamba leo na wifi yangu. Wifi ni naye na ninatamba naye. Hey.
Wifi bwana, ninaona aibu.
So wifi unaona aibu hapa? Subiri kule kwenye umati wa watu utafanyaje? Usione aibu bwana, sasa unaona aibu mie. Changamke.
Nina furaha, yani laiti ungejua.
Eti. Sasa mimi nimefurahi ndugu yangu. Wewe kakaangu ananiletea wifi mwenyewe yani. Ebu.
Halo. Za leo. Ah, mimi naendelea vizuri tu. Wa afya. Mtoto anaumwa. Nisikize nikwambie wewe mwanamke. Wewe umeondoka mwenye hapa. Kama mtoto anaumwa, mlete hapa, mimi nitapeleka kwa shangazi yake Buguruni kwa mama hapa. Atamhudumia vizuri. Mimi silete hela matumizi, mlete nyumbani kwangu hapa, nibwagie, mimi nitapeleka kwa shangazi yake, atatulia. Acha ujinga wewe. Unaweza ukasema anaumwa kumbe haumwi. Unataka hela tu ununue unga uweke ndani ununue mchele. Mimi nishakujua huko maisha yako magumu. Wewe huko ushakupigwa maisha yako magumu. Mlete hapa. Nitapeleka kwa shangazi yake mama Lapa au kwa dadake Mama Salumu. Usinichanganye mimi. Haya.
Swaiba ati.
Ah, Swaiba.
Ah, she vipi bwana?
Safi, karibu bwana.
Shukrani.
Karibu sana.
Ndio.
Karibu.
Shukrani bwana.
Ehe.
Bwana sasa hapa mi wala siingi ndani.
Ndio.
Bwana na jambo langu nataka kulifanya ati. Nikasema wewe usijesema sijakwambia na jambo hili ni la kwangu, langu ni lako ati.
Sawa sawa. Wewe rafiki yangu, pete na kidole.
Ehe. Sasa Swaiba bwana. Ehe, nimealika mashehe, nishaongea na Shehe Kimbuya, atamchukua na Shehe Kimbengele na Mzee Sultani, watakuja nyumbani pale.
Ndio.
Kuna jambo nataka nilifanye hili la masna.
Nakusikiza, jambo gani Swaiba?
Bwana mimi nataka nikamilishe, nipate masna kidogo, nakamilisha na namuoa yule Bi Shazma, nataka nimuoe. Waelewa eh?
Ndio.
Sasa nishaandaa jambo pale nyumbani, waje, tutapika pale asubuhi supu pale labda, tutapika pale, mambo yatakuwa vizuri, tutapitisha ubani, basi jambo litakuwa limeisha. Unajua watu wazima si tena tutaki mambo mengi ati.
Watu wawili watatu tu.
Ehe. Kwa hiyo sasa nilikuwa nataka usikose bwana, ukasema sijakwambia.
Swaiba, mimi naona utanikosa. Mimi bwana dogo anaumwa, naenda kwa dogo, dogo anaumwa sana. Nataka yuko kwa mama hapa kwa shangazi yangu pale. Mimi utanikosa Swaiba.
Ah. Shehe, sasa wallahi shehe, swaiba wangu wewe wakosa kwenye jambo langu muhimu hili kweli.
Swaiba, kama nilivyokuambia, dogo anaumwa sana, nimepigwa simu yuko hali mbaya, shangazi anapiga simu.
Ah.
Naomba uniwe radhi ndugu yangu.
Lakini siku haijafika shehe, waweza pangalia tu hapo ukawepo.
Tutaangalia. Usijali.
Basi sawa.
Haya.
Jitahidi basi bwana ili swala usikose.
Ah, usijali, usijali.
Haya.
Haya, safari njema bwana.
Ah, inshallah alhamdulillah.
Haya.
Basi inshallah shehe.
Hata kumuoa, mimi mwenyewe nilikuwa namtaka yule demu wake. Sasa kana mwana, mimi si ndio mimi nilikuwa namtaka yule. Mimi naomba hata kumuoa simuoe, aende kule ankute bi harusi kakimbia. Ah, mimi nilikuwa namtamani, nilikuwa namshobokea kweli yule. Sema kuingia tu kwenye reli. Sasa namuamua nini? Mbona kae na mkewe kaisiki huyo? Ah. Haya.
Wifi umependeza. Hey, wifi yangu kapendeza. Umejua kumpendezesha wifi yangu ndugu yangu.
Haya dada, mimi ndio nishamaliza. Mwali wako huyo. Unavyoona hapo kapendeza tu.
Kwa kweli kapendeza. Hey, harusi tunayo na tunatamba nayo. Asante mami. Sasa hapa tunataka tutoke hapa twende nyumbani.
Usijali. Sawa.
Ukanichore mie, mama na ule bi mkubwa na Isna atataka kuchora.
Sawa, usijali, mimi nipo kwa ajili yenu.
Nashukuru. Kwa hiyo wifi, tutaonana baadaye. Ngoja na mimi nikachora nipendeze mwaya.
Haya. Sawa hivi.
Haya, baadaye.
Haya, hamna shida.
Ah.
Wanipigia simu mimi nakuja mbio mbio, kumbe wewe waja na wewe.
Ndugu yangu, nimepiga simu tuonane, nina shida. Mimi nifika hapa. Wewe ndio rafiki yangu. Mimi pataka niende kijijini. Unajua mke wangu yule mtoto anaumwa sana. Nimetuma hela, hawataki nitume hela. Wanataka mimi niende kule wanione kabisa. Hasa mimi shida yangu hapa sina hata mia. Unisaidie nauli niende.
Swaiba wewe wajua bwana, wafanya biashara wafaa kuweka akiba. Labda wewe wajua wa mtoto yupo huko akutegemea wewe utume matumizi, aumwa, wampa hela aenda hospitali. Sasa wewe uweke hata akiba, hela zote watumia Swaiba. Hii si jambo jema.
Rafiki yangu mimi nilikuwa nayo. Nimempa ile shemeji yako. Yule binti mkubwa mkubwa yule mama mtu mzima. Ndio nimempa. Nilikuwa naye sikatai. Kaja kuniomba, ikabidi mimi nimpe.
Sasa wewe wawapa mwanamke hela kuliko kujali mtoto. Ni heri hizo hela ulikuwa unapata watuma kwa mtoto tu, watuma hata zikijaa huko zikawa lundo, si watuma kwa mama yake eh? Lakini wewe sasa watumia hizo hela, si jambo zuri bwana. Wajali wanawake sana wewe. Yaani wewe washindana na tulikotoka eh?
Nimekuelewa ndugu yangu, sasa usiniseme mbele za watu, watu wanapita watasikia unanisema. Wewe rafiki yangu, naomba tu uvumilie. Najua tu nimeteleza.
Yaani wewe ulipaswa uwepo kwenye jambo langu, la sivyo yani Nitasema sawa tu familia kwa sababu waniambia swala la mtoto, lakini wewe ulipaswa uwepo, kwa sababu wewe usipokuwepo utaniweka mimi katika mazingira gani bwana? Wewe wafaa uwepo, mimi nafunga ndoa pale, wanisherehesha pale, wafurahi, tutakuwa pamoja bwana. Eh?
Najua una shughuli yako. Mimi rafiki yangu toka nitoke pete na kidole. Naomba usiniangushe. Nasikia mtoto anaumwa sana. Hapa sina hata mia. Unipe nauli mimi niende.
Sawa, sema kwa sababu waniambia jambo la mtoto tu wewe. Nasema naweza kusaidia, lakini waona we kama nakupa hii, kama waweza kufanikisha urudi haraka uwepo kwenye jambo langu, nakupa tenga unusu hiyo.
Nashukuru sana, asante sana. Asante sana. Najua hii 5,000 nauli hii nitajua isafanya kule nyumbani.
Sawa bwana. Wewe jitahidi, lakini usiwe unafanya hayo mambo bwana.
Ndugu yangu, mimi tena nimekoma. Simpi tena mwanamke hela. Nimeacha. Sirudi tena. Nimekuamini rafiki yangu.
Sawa inshallah.
Kama sasa kwa wewe nichore tu mimi. Maximum tumsubirie mama hapa tutachina. Hebu kwanza nitoe hiki kitu. Kikapakika huko. Nichore. We mama. Ma.
Nakuja.
Sasa mbona unachelewa mama? Mchoraji ana haraka huku.
Hujui huku unafanya nini, unalalamika tu ndugu yangu.
Mchoraji ana safari zake.
Nilikuwa kule naelekeza watu vya kupika.
Sawa. Sasa hapa mwezio mama. Hapa nimekiona kijora hicho kizuri.
Wewe.
Cha 15,000 ndio naenda kukichukua mimi. Ndio nitakivaa hicho. Alafu naenda kusuka. Nikishatoka kusuka najua hapa nishachora. We, subiri tuone itakapopendeza.
Tu. Nisubiri nakuja.
Unaenda wapi sasa?
Wewe nisubiri.
Yaani mamangu nyie anapenda matashtiti. Si hata sijui hapo sasa naenda wapi. Badala akae hapa amalize kuchora anaanza kuondoka ondoka. We nipendezeshe mimi. Yeye kama hajachora shauri yake.
Mzee Chako.
Naam.
Yaani ile ulionipa haijatosha chochote. Hapo nauli tu bado sijapata ya kwenda Tandika. Kijola chenyewe nimeulizia shilingi 7,000. Yaani sina hata hela hapa nipo. Mimi nimekuja bwana uniongezee hela.
Nisize nikwambie kitu. Mimi hapa sina hata hela. Hapa nilipo naenda kumwangalia mwanangu anaumwa sana. Sina hela kukupa wewe.
Lakini mzee Chako, kwa nini unakuwa baili? Yaani pale wewe unafanya biashara, wateja kila nikija wateja wako kibao, lakini unasema huna hela. Hela unapeleka wapi? Au mimi nisipokuja kwako kuchukua hela nitaenda kuchukua kwa nani? Wewe ndio mpenzi wangu naye kutegemea.
Ndio nafanya biashara lakini mwanangu hali yake mbaya. Mimi sina hela. Sasa hivi mimi sitaki mambo ya wanawake, sitaki. Sitaki kabisa.
Hapana bwana mzee Chako, naomba unisaidie ndugu yangu. Kwanza usimefulia. Shughuli ndio hiyo uko uwanjani. Mzee Chako.
Basi mimi nimekuelewa mama watoto. Da. Shika basi hapa hii. Nilikuwa naye basi hapa 10,000.
Asante.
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 Wewe naye bwana.
Safari njema.
Haya, na wewe pia shughuli njema.
Haya,
Asante. Sasa ila matumizi ndo nishampa yule. Na mimi naenda kumwangalia mtoto kule, mimi nitatoa nini? Na hapa nimebakia na nauli. Nafanyeje? Lakini niache tu niende nikamwone mtoto. Nitajua kuna familia hii. Nitajua kuongea naye kwa familia hii. Na mimi naye kunogewa kweli, mimi sukari ya warembo napenda.
Shoga yangu, kama nilivyokuambia Agnesi, sitaki uniangushe udugu wangu. Ukiniangusha shoga yangu, yani nitakuja kufanya kitu wewe, yani nitakuja kukusuta wewe na kuletea na vigoma na kuja kukusuta. Maana mimi kwenye shughuli zako zote nahudhuria shoga yangu, naolewa shoga yangu. Alafu kitu kingine Agnesi, naomba ukiwa unakuja hakikisha timu yote yote inatimia. Upo? Usimsahau Triza, Mayasa, Vero, yani hao wote, yani wasipokuja hao Mimi mwenzako naona kama vile ndoa yangu itakuwa kama ina nuksi, shoga yangu. Wewe mwenyewe unaelewa, tukikutana hea hea zetu, mishemishe zetu, wewe unazielewa, unajua hivi, unajua ninachokiongea, unasema. Sasa sikia. Kuhusu swala la vijola, ndugu yangu, hata usiwe na usiwaze. Upo? Swala la vijola usiwaze. Vijola nimekata. Nimewakatia mashoga zangu udugu wangu, kwani nyinyi mnakuwaga na shombovu. Nikijaga kwenye shughuli zenu vijola na kikuta kimeshaandaliwa, mimi kuvaa tu. Majirani huku. Nini bwana, hebu niache mimi, usiseme eti naongea sana. Naongea kwa sababu ndo wakati wangu huwa kuongea, lazima niongee. Hii nikuachie nafasi uongee, wewe ndo unaelewa. Wewe unataka unisikilize mimi, nakupa maelekezo. Yaani mapema sana nataka niwaone mapema sana. Msipokuja, nasisitiza, Triza, Mayasa, Velo, hao watu wakikosekana, Agi, unanijua. Shombovu sina. Upo? Yaani mapema. Mimi huyo kama ninavyojiona ninavyotamba, nakwambia ninatamba mimi namna hii. Shoga yangu usije nikaja nikasutwa tena hapa, mwalimu mwenyewe ndo kwanza, afu napiga mikelele kama hivyo udongo wangu baadaye, au hiyo kesho mje mapema. Upo? Nikaja kusutwa bure nikanywe moyo. Hey. Hey, mimi huyo Shazma ndani ya mjengo, mama wa nyumba ndogo.
Hey,
Hatari yahe,
harusi tunayo na tunatamba nayo.
na tunatamba nayo wewe.
Jamani, tufanyeni haraka, maustazi wakiingia hapa aibu.
Wakija maustadhi hatari.
Hebu nishikie mara moja.
Sema muda bado bado.
Oh.
Wale wakijaga wataki masiara.
Na ndoa yenyewe ya saa 10 hatari.
Hatari hatari.
Basi saa 10 wakute tuna
Chumvi ndo hayo,
Mama, usiweke chumvi nyingi.
tusije tukapata hila ukweni.
sogeza huko. Sogeza huko yachemke. Mfuniko hamna.
Al-Fatiha.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim.
Shikaneni mikono. Jeba bin Yusuf, umekubali kumwoa Shazma binti Seven kwa mahali mliokubaliana?
Jeba bin Yusuf.
Naam.
Umekubali kumwoa Shazma binti Seven kwa mahali mliokubaliana?
Jeba bin Yusuf.
Naam.
Umekubali kumuoa Shazma bin Seven kwa mahali mliyokubaliana?
Ndiyo, nimekubali.
Jeba bin Yusuf, umekubali kumwoa Shazma binti Seven kwa mahali mliokubaliana?
Jeba bin Yusuf. Umekubali kumuoa Shazma binti Seven kwa mahali mliyokubaliana?
Ndiyo, nimekubali.
Jeba bin Yusuf, umekubali kumwoa Shazma binti Seven kwa mahali mliokubaliana?
Jeba bin Yusuf. Umekubali kumuoa Shazma binti Seven kwa mahali mliyokubaliana?
Ndiyo, nimekubali.
Bismillah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqadha bil hawaij wa tunalu bihi rawaij wa husnul hawatim wa yastasqa al-amam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi min kulli ma wa nafasi bi adadi ma kulli ma'lumin lak. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Shazma bin Seven, umekubali kuolewa na Jeba bin Yusuf kwa mahali mliokubaliana?
Ndiyo, nimekubali.
Shazma bin Seven,
Rabeka,
umekubali kuolewa na Jeba bin Yusuf kwa mahali mliokubaliana?
Ndiyo, nimekubali.
Shazma bin Seven,
Rabeka,
umekubali kuolewa na Jeba bin Yusuf kwa mahali mliokubaliana?
Ndiyo, nimekubali.
Cheko, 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 mwali kakua jamani.
Jamani, mmeona hapo?
Utabaki hapo hapo utaondoka.
Hapo mlangoni mmeona? Na bado mwaka wetu huu. Ha, bado.
Tunataka mke wetu. Tunataka mke wetu. Tunataka mke wetu.
Wewe hela kwanza, hela bi harusi anatoka. Yaani hapa bila hela bi harusi atoka. Bwana harusi yuko wapi?
Tunataka mke wetu.
hela, madam Madam buku.
Mke wetu.
Buku hela. Tunataka hela.
Kaka maliza
Nani mwenye hela? Bwana harusi.
Sisi sio maskini.
Utakuwa leo ondoke na mkeo hapa.
Hela inatoka, shida iko wapi?
Hela.
Fungua mlango, fungua mlango, tuingie, fungua mlango.
Tumejipanga.
Tumejipanga dada. Harusi tunayo, tunatamba nayo.
Tunataka mke wetu. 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 Tunataka mke wetu.
Mke wenu Jamani, bwana harusi ndo kaja kumchukua mke wake.
Vipi tena?
Lakini mbona taratibu nyingine hazifuati? Kuna kumsomea mke wake. Nyinyi mnataka mke wenu tu aondoke naye winji winji kweli ndugu
Ndio hivyo, maana tunamtaka mke wetu.
Bwana harusi, fanya taratibu kama zinazofanywa. Huyu kweli mke wako na utaondoka naye. Ni mali yako, ushapewa. Tulieni mawifi, msubirie mambo mengine yaendelee. Tu gani?
Mawifi wanagubu.
Tunaona tunachelewa.
Tunachelewa mjambo wewe. Mbona kamuoa? Mbona kamuoa? Mbona kamuoa? Mambo kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi.
Hivyo hivyo. Twende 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 twende.
Wifi
Shusha tena, mwamshusha hapo tena.
Nimeozesha.
Nyumbani kutembea,
Hatari bibi harusi.
Keza siku yako ya furaha leo.
Unaanzaje kuroga?
DJ mwenyewe sijui kwake. DJ, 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 shika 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 DJ. DJ tunaomba tusikie mziki. Shika shika. DJ shika. Jamani, huu ni wakati wa kutunza, lakini kabla hatujatunza lazima niwalete timu Makorokocho waje kuifanya kazi yao. DJ, naomba niletewe na leo tena. Karibuni. DJ shika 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 shika. Hii timu na leo tena inaweza ikanigombanishia ndoa ikavunjika leo. Hapana, hapana kwa kweli. Sasa ni wakati wa kumleta mama wa bibi harusi aje kuleta zawadi zake, na leo tena naomba mtupishe, mtuachie uwanja. Karibu mama wa bibi harusi uje kutunza. DJ, mlete mama.
Twende mama. We. Tumemsubiria mama hapo.
Mama, popote ulipo tunaomba mama uje.
Jamani mama, mama kama mama. Wewe.
Sijui bi mdogo na bi mkubwa ni watu ambao hawapatani. Sio kweli na ni uongo. Sasa bi mdogo anataka kupewa zawadi na bi mkubwa, na bi mkubwa ana neno dogo anataka kumpatia bi mdogo. Bi mkubwa, karibu. Huyo mke mwenzio tamba naye, zungumza naye kwa lugha moja, mtapata kuelewana kwa sababu bwana mnaye na mnatamba naye.
Jamani, mke mwenzangu, karibu ndoani. Kwanza nakupenda sana jamani. Kamtu kenyewe kazuri, japokuwa sio mara ya kwanza kama tumekutana. Jamani, leo nimekuletea zawadi. Mama mdogo, niletee jamani zawadi nyingine. Jamani, hotpot kako wapi? Jamani, nimekuja na kanga yangu jamani, mke mwenza, kama unavyoona. Hii kanga inauzwa 20,000 Uganda, sijavichukua vya hapo vya Katozi. Hii kanga imeandikwa hivi jamani, mke mwenzangu. Wachemshe hao kwangu umenona. Wewe! Yaani imeandikwa wachemshe hao, yani kwangu utapoa. Karibu mle nyumbani, kama umekuja ni wa moto unavyo katika katika hapa kiuno kama kimepinda mgongo. Na kusubiri nyumbani utanikuta. Jamani, leta kanga nyingine. Karibu ndoani mke mwenzangu. Jamani, kanga nyingine hii hapa jamani. Usijisikie labda mimi ni mbaya. Hii kanga imeandika jamani. Nacheka kwa uchungu na mwachia Mwenyezi Mungu. Sidhani kujichekesha chekesha hapa labda nilikuwa ninapenda. Nilikuwa nacheka kwa uchungu, umechukua mme wangu. Wewe! Jamani DJ, simnipe Kigoma nijiachie.
DJ, mletea Kigoma kidogo.
Jamani naomba ushike jamani DJ, shika jamani.
DJ, shikilia, shikilia, shikilia.
Hii kanga imeandika si hayo tu, mengi mtasema. Jamani hii kanga na idedicate kwa mama mkwe. Ulisema labda mimi nina mdomo naongea sana, nina gubu. Kwa hiyo hii kanga ni ya kwako jamani. Si hayo mambo tu, mengine mtasema. Achia kanga jamani. Naomba vigeregere kama hamna wivu. Jamani kanga hii hapa, kabla sijakupa jamani hii kanga mke mwenzangu. Hii kanga nitakupa, lakini naomba jamani ujitahidi. Ya maneno yameandikwa hivi jamani, maodali wa kuzua sasa nimewajua. Yaani wewe mama mkwe na huyo wifi. Hii wifi yuko wapi jamani achukue hii kanga? Wifi yuko wapi? Nimeshawajua nyinyi ni maodali wa kuzua. Hii kanga inakufaa jamani. Niletee hotpot. Jamani niweke mziki nicheze jamani.
DJ, lete mziki.
Play. Jamani mke mwenzangu, hii hapa ni hotpot nimekuletea. Jamani DJ shika.
Shikilia DJ, shikilia.
Hii hapa hotpot jamani mke mwenzangu. Maana ya hiyo hotpot ina vingi. Naona mama yako naye amekuletea kabakuli. Utakuwa unafunikia, nimesahau mfuniko nyumbani. Umesikia jamani mke mwenzangu? Hiyo hotpot itakufaa. Mume wako anachelewa, yani vya kuwaiwai ni kwa sababu mpo kwenye mapenzi. Lakini mkikaa miaka 4 5 atakuwa anakuja saa 7 usiku. Sasa hii nimekuletea ili ugali usio unavaa koti. Uona mtunzia mume wako humu ugali. Sasa hivi unaona vya nini anakubembeleza. Jamani hii hapo hotpot. Maneno ya mwisho ya kukuachia jamani kwenye ndoa yako mke mwenzangu, karibu. Lakini mume wako ni maraya. Yaani mume wako ni maraya jamani, anatwisha wanafunzi wa watu mimba huko juzi kidogo ampeleke Segerea. Nimeenda kuonga unayeniona hapa.